Ualbino ni tatizo la urithi ambalo husababisha mtu kuzaliwa na ukosefu au upungufu wa chembechembe hai zijulikanazo kama melanin katika ngozi, nywele na macho. Melanin ni muhimu sana katika kuzuia kumkinga mtu na athari zitokanazo na mionzi ya jua ikiwemo saratani ya ngozi. Dr. Hafidh Sheha Hassan ni daktari bingwa wa maradhi ya ngozi katika hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja. Anaelezea undani wa tatizo hilo wakati akizungumza na Zenj TV katika hafla maalumu iliyojumuisha watu wenye ualbino iliyofanyika katika hospitali ya Mnazi Mmoja.
Ualbino ni nini? Ualbino ni tatizo ambalo la urithi. Mtoto anazaliwa akiwa ana ukosefu wa chembechembe hai za melanin. Melanin inasaidia kumkinga na athari zitokanazo na jua. Kwa hiyo mtu mwenye ualbino ana ukosefu au upungufu wa hizo chembechembe hai za melanin ambazo atakapokosa basi anaathirika sana na jua, mionzi itokanayo na jua. Na athari zake ni zipi? Athari zake ni ngozi inakunjana, anapata wekundu kwenye ngozi, na wakati mwingine anaweza akapata uvimbe ambao unaweza ukawa ni saratani. Sasa kitu cha muhimu sana kwa watu wenye tatizo la ualbino ni kukinga mwili wao na athari zitokanazo na jua.
Aidha, Dr. Hafidh amewashauri watu wenye tatizo la ualbino kuendelea kujikinga miili yao ili kujiepusha na athari zitokanazo na mionzi ya jua ikiwemo saratani ya ngozi.
Kwa sisi kama wataalamu wa afya au hospitali kwa ujumla, tunawashajiisha wananchi wote pamoja na watu wenye ualbino wajitahidi sana kukinga ngozi yao kwa vitu ambavyo tumevieleza, na hata sisi wanajamii tunavyomuona mtu mwenye ualbino akiwa hajakinga ngozi yake kwa vitu ambavyo vimetajwa, basi sisi tuwe wa kwanza kumshauri kutumia hizi kofia au lotion za sunscreen ili kukinga ngozi yake na athari zitokanazo na jua. Lakini mtu ambaye mwenye ualbino atakapopata tatizo la uvimbe ambao wanahisi ni saratani, basi ni vizuri akaja kliniki yetu ya ngozi pale siku ya Alhamis, tutamuona, tutachunguza uvimbe wake, na kama ni saratani tuna uwezo wa kuutoa, tutautoa, na kama unatibika kwa dawa vile vile tutampatia dawa.
Halikadhalika ameiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya kuziingiza dawa za sunscreen katika mfumo wa dawa za hospitali ili kupunguza gharama kwa watu wenye ualbino.
Wito wetu kwa serikali pamoja na Wizara ya Afya, tunaomba sunscreen ziingizwe katika mfumo wa dawa za hospitali ili iwe rahisi kwa wagonjwa wanapokuja hospitali tu wawe wanaweza kupata hizi dawa za sunscreen, kwa sababu hizi ni muhimu sana katika kukinga ngozi yao isiathirike na mionzi ya jua.
Jamii yenye kuishi na watu albino wanaishi vipi na watu wenye ualbino?
Katika jamii kusema la haki si haba, nashukuru kwa maana mie katika familia yangu nilipozaliwa wote wamejua tu, lakini ndo walikuwa hawajua nikinge vipi wala vipi. Lakini sasa hivi ndo wamepata ule uelewa, sasa hivi wanajua. Hata nikitoka nyumbani naambiwa usitoke hivi, toka hivi, chukua kofia, kofia umechukua? Sijachukua, nakumbushwa, nachukua.
Kwanza sio wagonjwa, ni watu wenye ulemavu wa ngozi, watu wenye ualbino. Kitu cha kwanza ni utu, alafu kitu cha pili ni hali yake. Kwa hiyo kulingana na hali yake, watu wenye ualbino wingi wanahitaji vifaa saidizi kwa ajili ya kuwasaidia kutokana na adui mionzi ya jua. Mionzi ya jua husababisha kensa katika ngozi ya mtu mwenye ualbino kwa haraka kama itapokuwa hajapata kinga. Na kinga ya mionzi ya jua, moja ni kutumia sunblock lotion, lakini la pili ni kujihakikishia kwamba mtu nampa taaluma ambayo anaweza kuvaa nguo rafiki na kulingana na hali yake.
Katibu wa Jumuiya ya Watu wenye Ualbino Zanzibar, Mohamed Abdullah Mohamed, amefahamisha kuwa kutokana na gharama za upatikanaji wa lotion za kujikinga na athari zitokanazo na mionzi ya jua, jumuiya yao huomba misaada mbalimbali kupitia kwa mashirika na wadau ili kupunguza gharama kwa watu wenye ualbino.
Za lotion zenye kuzuia mionzi ya jua zinapatikana sehemu nyingi, lakini kutokana na ughali wake na hali ngumu za watu wetu, tunajaribu kutafuta wafadhili tofauti kwa ajili ya kusaidia hizo lotion wao wazipate bure. Lakini lotion zinapatikana sehemu nyingi isipokuwa ni ghali. Kwa hiyo watu wetu hawana uwezo Wa kuweza kununua. Kwa hiyo tunachofanya, tunatafuta wafadhili wanatusaidia na tunakuwa nazo, na vile vile serikali kuna bajeti maalumu kwa ajili ya imeona mahitaji yetu katika Wizara ya Afya. Kwa hiyo tunafanya kazi pia pamoja na Wizara ya Afya. Sisi tuona tuna mahitaji, wanaona tuna mahitaji gani, lakini pia tuna convince wao kuweka mahitaji yetu katika bajeti zao. Kwa hiyo zile lotion zitakapotuishia, hata Wizara ya Afya tuna uwezo wa kuonana na sekta hiyo tukaweza kuwaomba waka include katika madawa wanayoleta.
Hadi sasa hakuna takwimu halisi inaonyesha idadi ya watu wenye ualbino visiwani Zanzibar, ingawa inakadiriwa kufikia watu 400. Hivyo ipo haja kwa jamii kuhakikisha inafuata maelekezo ya wataalamu wa afya ili kuwakinga watu wenye ualbino na madhara yatokanayo na mionzi ya jua. Thuwaiba Ali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.